Leo tarehe 26 ambayo ni siku ya kuadhimisha siku ya Muungano, tumepata ugeni wa madaktari wanawake ambao ni madaktari tulisoma pamoja katika Chuo Kikuu cha Muhimbili kuanzia 1999 mpaka 2004, na ndio maana inaitwa T99 Girls wanajiita. Katika ujio wao wamekuja ili moja, kuwatia moyo watoa huduma katika hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya, na mbili, kuwatia moyo akina mama ambao wana jukumu kubwa la kuleta uhai duniani. Na kwa hiyo tuna furaha sana na tumejaa shukurani na furaha sana kwao kwamba katika maeneo mengi wameweza kuja kwetu. Lakini hii pia ni kuunga mkono jitihada kubwa sana zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na uongozi wote wa wizara, kwamba kwa kuja kwao wanatambua kwamba serikali inafanya mambo mengi na makubwa, lakini serikali haiwezi peke yake. Ni vizuri wananchi kama vikundi kwa mmoja mmoja kuendelea kuunga mkono jitihada hizi kubwa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana marafiki zangu, classmates, dada zangu T99 Girls kwamba walichokifanya ni kitu kizuri. Na nitoe wito kwa jamii kwamba unapokuja hospitali na kushiriki kutoa chochote, hata kama ni kilo moja ya sukari, kuna mtu ambaye hana uwezo itamsaidia. Kwa hiyo kuja kwenye eneo kama la hospitali, nataka niseme ni ibada, bila kujali unasali wapi au wewe ni muumini wa dini gani, lakini ni tendo ambalo Mungu anapenda na utaendelea kubarikiwa. Kwa hiyo tuendelee kuwakaribisha wadau wengine katika vikundi, mtu mmoja mmoja waendelee kutuunga mkono. Jana tulikuwa kwa mfano na kanisa la TAG, nao walitoa michango yao wakafanya na usafi. Kwa tunaendelea kuwakaribisha sana watu wa Mbeya. Hii ni hospitali yao, waendelee kuiunga mkono, waendelee kuunga mkono jitihada za serikali, na mwisho wa siku tuendelee kuwa na huduma ambazo ziko bora sana.
Lengo na nia ni kuwatia moyo kina mama ambao wako mahali hapa. Sisi kama mlivyoona ni madaktari na ni kina mama pia. Kwa hiyo tuna baadhi yetu wamepitia katika changamoto hii, kwa hiyo tunafahamu ni kazi mahususi na inahitaji jitihada. Kwa hiyo nia ilikuwa ni kuwatia moyo kina mama, lakini pia kuwatia moyo wafanyakazi wenzetu na kuonyesha kwamba tunatambua juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na hospitali na uongozi kwa ujumla na wenzetu ambao wako katika tasnia ya afya kuendelea kutunza uhai, kuendelea kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa wakiwa na nguvu na afya njema ili wawe raia bora katika kizazi kijacho.
Naitwa Dr. Mary Mwanyika Sando, ni daktari na mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii. Kwa pamoja na wenzangu wa T99 Girls tumeshukuru kupata nafasi ya kufika leo katika hospitali yetu ya kanda ya Mbeya, hususan kitengo cha Meta katika idara ya watoto wachanga. Sisi kama chama chetu tunaitwa T99 Girls, ni madaktari ambao tulianza kwa pamoja Chuo Kikuu cha Afya ya Tiba Muhimbili mwaka 1999. Kwa hiyo tunakuwa na taratibu yetu kila mwaka kuwa na mkutano wetu mkuu tukijadili mambo mengi ya kuendelea, lakini pia tukishauriana kwenye mambo mengi kimaisha, kitaaluma, lakini vile vile tumeonelea tuwe na nafasi ya kutoa mchango wetu japo mdogo kwa jamii. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumekuja kwa ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu Dr. Mbwanji ambaye ni pamoja na madaktari wengine tulioanza kwa pamoja Chuo Kikuu cha Muhimbili mwaka wa kwanza kwa pamoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana kaka yetu, rafiki yetu, mkurugenzi wa hospitali ya Mbeya, Dr. Mbwanji kwa kutukaribisha. Tunashukuru sana wafanyakazi wenzetu na tunawashukuru kwa kazi kubwa wanayoifanya hapa hospitali, lakini tunashukuru pia kwa nafasi waliotupa ya kuweza kutoa chochote kutoka kwenye mchango wetu kuwafikia wamama wenzetu.
Nashukuru sana kwa huduma zao wanazotuendelea kutupatia, imeweza kutusaidia mpaka sasa mtoto wangu anaendelea vizuri. Mwanzoni nilikufa moyo, lakini kwa sasa wamenitia moyo na namshukuru Mungu mtoto anaendelea kuongezeka. Nashukuru pia kwa wageni walioweza kufika leo kututembelea kwa zawadi walizotuletea, kwa sababu kama hivi tumekaa muda mrefu, mahitaji ni mengi na uchumi unasumbua, lakini kwa zawadi hizi zitatusaidia kuweza kuwasaidia watoto wetu kuendelea kupata mahitaji yao ya kila siku.
Nilijifungua mtoto ana kilo 1 na gramu 300. Alipata changamoto ya upumuaji mapafu na alipata manjano, lakini mpaka sasa alhamdulillah anaendelea vizuri. Kwa kweli huduma za hospitali ya Meta ni nzuri, wanajitahidi sana huko care kabisa kwa watoto.
Amepata matibabu mazuri ya sindano za mapafu, akapata manjano ile akatibiwa kwenye mionzi vizuri. Mpaka sasa na kilo 1.5. Niko naye KMC hapo. Maendeleo ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Na nawashukuru viongozi wote hapa Meta, madaktari pamoja na wauguzi wote wako vizuri.